Watu wawili wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Tigoni baada ya kufyatuliwa risasi na majambazi mjini Kimende, kaunti ya Kiambu, baada ya lengo la majambazi hao kutaka kitita cha shilingi milioni 2 kufeli kufanikiwa, wakati mfanyabiashara mmoja alitekwa nyara kwenye barabara ya Lang'ata jijini Nairobi na majambazi hao, kisha kupelekwa katika barabara kuu ya Nairobi Naivasha na kufika mjini Kimende. Watuhumiwa walitaka mfanyabiashara huyo kutoa kiasi hicho cha fedha kutoka kwenye akaunti yake ya benki, lakini mfanyabiashara huyo aliwafahamisha wakazi kuwa alikuwa hatarini na ndipo wakafyatuliwa risasi. Aidha, rabsha ilipozuka, mmoja wa wakazi hao waliojaribu kumwokoa mfanyabiashara huyo pia walifyatuliwa risasi. Wananchi waliojaribu vile vile kumsaidia walitoa wito baada ya risasi kufyatuliwa na wanataka kujitokeza kwa maafisa wa asasi za usalama.
Nikajaribu kujitetea maana niko peke yangu. Vile tu alijaribu kunigonga, hiyo risasi haikuwa inatoka. Sasa ndio watu waliona hivyo wakakuja, mmoja akampiga na mawe kwa kichwa akaanguka, na sasa mimi nikapata nguvu, tukaamka, tukamshika na tukanyang'anya bunduki. Kabla sasa tumpige vizuri hapo, polisi wakakuja wakachukua bunduki na wakaangalia, ikakuwa sawa, lakini haikuwa na risasi ndani yake.
Hao wawili wamefungiwa na lori moja ya huku na mmoja akatoroka kwa mguu, na watu wakapiga mayowe, na wananchi wa Kimende wakaonyesha umoja wao na wakamkimbiza na wakampiga kabisa ili iwe funzo.
Maofficers waliweza kuichukua hiyo bunduki ambayo hao wakora walikuwa nayo, ambayo ilikuwa imenyang'anywa hao wa majambazi, na walipoichukua sasa wakaenda nayo for more investigation.
Na kwenye taarifa nyingine, polisi wanachunguza